Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed, sijui mnangoja nini, mi sijui chenye mnangoja. Nipe tu subscription moja tu. Subscription moja, moja tu please. Usiwatch tu na uje subscribe kindly. Guys, kuna huyu kijana wenu mmoja mlimpenda sana. Kijana alikuwa anachapa kazi, kijana alikuwa loyal. Hakuna mtu mwenye hakuwa anamjua, na ni wachache maybe ambao hawakuwa wanamjua, labda wageni ama wenye wako wana watch hiyo channel. Kijana alikuwa tu mzuri, lakini shetani juu achokangi na alikuja kuiba, kuharibu na kuangamiza. Akashika huyo kijana Mofa. Mofa ujinga imemuingia, akaona achukue mtoto wa Director J. Amechukua mtoto, amezunguka na mtoto 2 weeks kwa msitu. Tunaambia rudisha mtoto asikii, rudisha mtoto asikii, anasema shida yake ni pesa. Shida yake ni pesa. Oh, mamangu alikuwa anatembea miguu chini. Oh, sijui mamangu hana kazi. Oh, mamangu ni single mother. Mimi mwenyewe nimeenda shule nikiwa natembea chini miguu. Oh, chakula ilikuwa ngumu. Sasa nashindwa. Hizi pesa ilikuwa 30K. 30K ndio inafanya achangishe more than 100K. Nilitumia Mofa message nikamwambia Mofa, tafadhali, wewe ni Mluya tu wa kwetu nyumbani, wachana na mambo mingi. Jay kama amekutumia hiyo pesa kidogo, chukua hiyo pesa kidogo uanze biashara. Rudisha mtoto wa wenyewe, wachana na mambo mingi. Maana watu ambao wanachanga hii pesa ni YouTubers na ni mafans. Na watu wanachanga, kuna watu wananena baraka. Kuna mtu tu anaweza nena tu baraka na ikukujie. Na kuna wale wananena tu laana. Kuna mtu anaweza kusema tu kitu na hiyo laana ishike. Yaani ako na ile power ya kulaani. Nikasema hizi pesa wakati unapokea zimetoka kwa watu tofauti tofauti. Maana kuna wale wanalaani na wakilaani inashika, unaona? Na hizi pesa wanazinenea. Kuna mtu anainenea mabaya. Wakati utapokea hizo pesa utabeba magonjwa, utabeba mashida, utabeba mateso. Na hazitai kusaidia hizo pesa, na haitai kusaidia hata siku moja. Mofa kaona nadanganya tu, sijui tuna sweet talk, sijui nini, hataki story mingi, anataka pesa. Juu alikuwa director wa Joshua. Sasa akajiona mjanja sana. Director wa nani? Sijui mbona Joshua ameniingia kwa akili. Kai. Juu alikuwa director wa J. Akaona sasa J amemfunza tactics zote. Hakuna venye atatrakiwa awezwe. Aliona anaweza jificha sana. Amejificha na mtoto wiki mbili akivuta bangi, mtoto akilala kwa baridi, akitesa mtoto, anakata mpaka Miriam, anafanya mambo mabaya. Mafans wanamuongelesha asikii. Wakimsweet talk asikii. Pesa kidogo wanampatia anakula, anarudi tena kwa line. Akikula leo kesho anarudi. Akatumia mtoto kama ngazi ya kupata pesa. Tunamwambia wachana na mtoto asikii. People are praying. Watu ni ma prayer warriors. Kuna ma intercessors, kuna pastors. Kijana wenyewe asikii. Akaona haijatosha, wacha ajiunge na waganga. Akajiunga na waganga. Kakakuwa kaganga kadogo. Ama sijui ndio kwa kijana kwa waganga, ama ni kazi ya mganga. Akaanza uganga wake na uchawi. Wakampelekea 20K kwa msitu, akakidnap Bella na Jay. Akamkata. Vitu zenye alifanya mliona. Oh, sijui akawatupa kwa mtoni. Mimi hata hii video sikuwatch juu mimi nilikuwa naona kama hapana, hata naweza delete YouTube. Mtoto wamemuongelesha asikii, mpaka mafans, mpaka hata ma relatives wamemuongelesha kijana asikii. Amechanga pesa, amechanga, amechanga. Akaona haijatosha, ikabidi aendee maaskari. Sasa akili ilimwambia akiendea maaskari atakuwa na security. Security itakuwa tight, hakuna mtu mwenye atamtafuta. Askari nao ni kina nani, lazima wacheze kiwao. Askari wakakula hongo ya 50K. Kumbe hii hongo ilikuwa njia ya kumshika, ya kumpumbaza akili. Sasa walikuwa wamerudia 100K. Sasa wakameet na Mofa. Mofa akajua security iko sawa. He is the boss. Kakijana kadogo kanajipiga kifua. He is the boss. Sasa si maaskari wakafika, akadhani ni ile mchezo anachezanga na watu. Hey, kikaumana. Jamaa akashikwa akaanza kupigwa. Akashindwa rada ni gani. Maaskari nao wakacheza kiwao. Wakapata Bella. Hope hiyo familia sasa iko complete. Na asicheze na maombi ya fans. Watu hawezi kusanyika YouTube mzima waombe alafu iende hivyo. Nilimwambia akadhani ni mchezo. Sasa hii pesa zenye amechangisha zote, kuna zenye amekula kidogo, kuna zile amepelekea mganga na kuna zile amepea maaskari. Alafu sasa anaingia jela. Huko kwa jela Wacha tuone huyu single mother atamtoa aje. Unaona ameletea mamake shida. Amekuwa akisema mamake ni single mother. Kijana mdogo badala ya apige kazi kwa bidii, hata badala ange kwa abduct mtoto angetafuta kazi ingine asaidie mamake. Sasa ameacha mamake venye anasema ni single mother, anataka pesa, ndio huyo anaenda kufungwa jela. Pesa nataka kuchanga na changa na changa, sijui nataka mamangu alime mahindi huko ushago na wakati wa kupanda. Amepanda. Pesa zimeenda kwa waganga na wachawi na maaskari. Amebaki zero. Sasa anaenda kutoka kwa jela. Tulimwambia utarudi kubeg, utarudi kubeg. Wachana na machozi ya watu. Mtoto mdogo analia kwa mikono yako. Mtoto ni malaika, ajui kitu chochote kinafanyika, hakuwahi sikia. Miriam, usiwahi kubali machozi ya mwanamke. Miriam analia, machozi ikimwagika. Akili inamwambia machozi inamwagika chini, kumbe inamwagikia. Mamake mtoto wakati analia, hujui ananena nini. Ya akili inamwambia machozi ilikuwa inamwagika chini, kumbe ilikuwa inamwagikia. Sasa hata amesahau hiyo ni laana yote amebeba. Kama hata irudi kuomba msamaha, amebeba malaana za watu more than 1,000. Mimi sijamlaani. Sijamlaani, mimi naongea tu ujinga wake. Yeye mwenyewe ndiye amejiletea shida. Lakini watu wamenena vibaya, watu wamemtusi, watu wamemnenea kinyume. Sasa saa hii sijui anaenda kuanza wapi. Ameletea relatives mashida. Wakati anaenda kutoka police station, anaenda ushago akaenda kulima na jembe na ende kibarua. Maana hiyo pesa aliona si muhimu. Hiyo 30K alitumiwa ya kwanza, angeenda afungue biashara ama ile 50K ama ile 70 yenye walituma. Ikafika 90. Sasa tena sijui alikuwa anataka ngapi. Hey, guys, mkae mkiwa prayerful, maana shetani ameamka. Labda hata sikupenda kwa Mofa. Unaamka tu ama unalala tu unaota spirit na kuingia. Hiyo spirit ikikuingia inaanza kukucontrol. Kuna mtu hata anaotanga vibaya, maybe anaota kitu ilimuuma wakati aliumwa hiyo mguu ama ni nyoka labda ilimuuma. Ukienda kuamka asubuhi pale mahali panaanza kukua kidonda kidonda. Msikuwe mnaignore ndoto zingine. Labda Mofa alikujiwa tu kwa ndoto na kispiriti kibaya, na hivyo ndio alijikuta kwa kufanya mambo kama hayo. Unaota labda unakimbizwa na wanyama wakali wakali, unaota vitu mbaya mbaya, unapuuza, baadaye zinakuja kufanyika. Msikuwe mnapuuza ndoto. Ukiona ndoto ni mbaya, nenda kwa pastor ama jiombee, ama wakati huo usiku amka, kemea. Kuna roaming spirits, roaming evil spirits zina roam, zinatafuta mahali pa kutulia, na ukienda kukemea moja zinarudi saba. So jiulize, umeomba siku ngapi na umeomba mara ngapi? Unajitoleanga dhabihu, unaendanga kanisa? Shetani anatafuta wale hawana imani. Ukijua imani yako iko chini, hapo ndipo penye wanataka. Na saa hizi wanaingia kwa vijana wadogo wadogo ili wakunywe damu, ili vijana wapotee, ili wasikuwe na kazi, kazi ikuwe ni kumwaga damu. Venye saa hii mnaona kwa mtandao kila mahali ni damu. Nani anaweza mwaga damu? Ndio unaona hata kwa Senior Dave wakati wana kidnap watu, Ayo kikundi ya genge wakikidnap mtu, mimi sijui wanawapeanga nini. Mtu akili inarudi tu hivi inakuwa uji. Akili inarudi inakuwa uji. Wanaanza kufanya vitu haziko. Sasa hivi mkiona Baba Kafue vitu zenye anafanya, huwezi sema ni mzee. Elvis alikuwa prayerful, ndio huyo. Njagi, pastor alituambia ako kwa investigation. Hatujui kama ni investigation ama labda ako possessed, but ndio huyo. Guys, be prayerful. Pray for your family, your relatives, your friends. Na hata maadui waombee, maana inafaa ubarikiwe wakuje waone. Guys, thank you for watching. Subscribe tu pale chini.